Graphics Sang Graphics 24, taweka @gmail.com. Na baada ya kuweka hivi, tutakuja kutoa zile settings zote ambazo tulizifanyia kwenye hili neno Happy New Month. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutakuja hapa, kisha kuja hapo, utakuja kuondoa hii hapa space, utaweka 0 na itakuja kuwa hivi. Itapunguza size, itakadiria hiyo ni size ya 50. Kwa hiyo hata hapa napo nitapandisha ili neno langu liwe normal. Tutaweka 100, ndugu zangu, tunaweka 100, tunarudisha hizi setting. 100 ni setting normal kabisa. Tutachange hapa, tutaweka semi bold ili ipate ujazo fulani, na tutapiga tick. After that tuta double click tena tu change color, tuweke color yetu hii hapa. Ambapo nikija hapa nitakuja huku kwenye menu zangu ambayo nili select color hii. Kwa nitaibonyeza tu na color picker hiyo mara moja, nitakuja kwa okay. Then utatiki, utakuja hii utainyanyua, utakuja kuweka hapa. Sasa huenda kaja kukutokea hichi kitu kwamba unaweka chini ya shape lakini haionekani. Unachokifanya unainyanyua hii unaipeleka juu, au unabana shape yako unaileta chini. Vyovyote kati ya hivyo viwili unaweza ukavifanya. Naam, hivi. Baada hapo nitakuja kwenye layer yangu ya email, nitaiweka sasa, nitaweka center hapa. Yeah, I think naanza kuleta kama muonekano. Yeah. Yes, hivyo. Baada hapo tutakuja kuweka logo sasa. Yeah, nitaweka layer ya juu pale, nitabonyeza faili, nitaenda sehemu ambayo imeandikwa place linked. Baada ya place linked nitakuja kutafuta faili zangu hapa kwenye local disk, labda maybe F hapa. Logo yangu hii hapa. Yes. Nitai place. Ya hii hapa nitaiweka. Tatiki. Sasa tukiangalia hiyo Oktoba, naona kivuli chetu kimeanza kuonekana kwa hivi. Sasa hem tukirekebishe kidogo kabla tujaenda kwenye logo pale. Naona hapa pia nataka tukiadjust hiki sasa. Nita double click hapa jamani. Nimeenda kwenye layer, nimebonyeza haka kamshale, imefunguka hapa. Nita double click drop shadow, itakuja hii. Kwa kisha kuja hii ya, nitaongeza distance kidogo. Yes, maybe 50. Utaona effect huku pia. After that nita okay. Nita zoom kazi yangu ili nione. Nita zoom. Yes. Baada ya kuzoom nitabana humu nione wapi kumezidi. Nitaangalia tena settings zangu hapa. Maybe tunataka iwe, nitapunguza size kidogo. Yeah. Yeah, I think it's good. Nitaongeza tena distance kidogo. Yes. Isije, angalia kwenye O isije katokeza hapa. Yeah, hizi ni settings za kivuli jamani. Nitaweka hivi. Nitaongeza kidogo sana, nataka yeah, ionekane amazing. Yeah, okay. Okay. Itaonekana hicho kitu. Kwa hiyo nitarudisha hivi. Kwa baada ya kurudisha nitakuja kwenye logo yangu hapa na right click na nenda kwenye Sang Graphics logo. Hii nita double click hapa jamani, ili kwenda kwenye blending option, au nita right click nitaenda kwenye blending option. Na nadhani mnaona kivuli sasa kimeapia kizuri sasa hivi.
Nitakachokifanya na nitaenda kwenye color overlay. Hapa nita change sasa, hapa nitaweka normal, nitakuja ku change color, nitaweka white pure na nitaona hicho kitu. Lakini kwenye rectangle yangu naona imekuwa nene sana, nita control na T ili kuitransform. Jamani, hizi ndio design unafanya kazi ili ije ionekane smart sana, sio ili mradi kazi. Kwa hiyo nitaipunguza hivi na huku nitakadiria jamani. Nikishakadiria nitabonyeza arrow ya kushuka. Baada ya kutiki hivi nitabonyeza arrow ya kuteremka kwenye keyboard yako, mishale ile ambayo inaonyesha kushuka. Nitabonyeza. Yep, I think it's good. Yeah. Hapa sasa tunakuta tumetengeneza kitu ambacho ni kizuri. Tabonyeza control plus 0 kurudi kwenye normal. Kuna logo, kuna icon zile za Instagram, Facebook, YouTube kama unatumia na Twitter. Zile jamani zinapatikana kwenye website inayoitwa PNG Wing. Kwa ukiingia Google andika pngwing.com utaipata. After that tuje tuiplace sasa. Kwa hiyo hapa kuna place linked, kuna place embed. Yoyote kati ya hii unaweza ukaingia ili kuzipakia hizo icon. Yani tuko pamoja. Nitaenda kwenye icon zangu nilizozi download. Nitakuja social icon network, nitaanza kuweka Instagram. Nitaplace Instagram. Ya, hii hapa. Naam. It's good. Tatiki kwanza, nitaangalia iko wapi. Ya, hii hapa. Nitaipandisha juu kabisa. Kakae juu kabisa huko. Ya. Sasa hii ndio icon yangu. Kumbuka kuna jinsi ya kunyoosha icon au picha ama kitu kingine chochote. Kama ukiwa una transform, hakikisha unabana shift. Kwa Adobe Photoshop zile za nyuma unakuta ukibana tu yenyewe kwenye angle hizi, baada ya control na T, ukibana tu humu unakuta haiendi vizuri, inavurugika, shape inahama kwenye umbo lake lile. Sasa kwa hiyo ili ikae sawa, lazima ubane shift. Utakuta ukibana humu pembeni utakuta inanyoka vizuri kama ilivyo Adobe Photoshop CC 2019. Kitu cha kuzingatia sana hiki ni kunyosha kazi yako. Kwa hiyo baada ya kukadiria hivi nitatiki, nitakuta icon yangu hii hapa ndogo. Nitaenda right click, nitaenda blend option. Hapa nitaenda tena color overlay jamani. Nitaweka hiyo hiyo white kama ilivyo pia pale. Yeah. After that nitakuja kuplace tena shape nyingine ni ya labda natumia na Facebook. Yes. Naam. Hapa. Kwa nitakachokifanya hapa, nitazoom kazi yangu ya namna hii. Nitabana hapa mpaka hapa, nitabana hii hapa, nitaleta hivi. Nataka nione nini kina pia hapa, nataka nirekebishe, nilinganishe kabisa. Basi hivi ya. Jamani, naona nini ninachokifanya hapa, sio uchawi ya. Hivi kuja huku na bana hivi. Yes, chini kumepelea kidogo damu na yeah, it's good. Nitabonyeza tiki, baada hapo nitaisogeza hivi, nitaikadiria tu labda hapa. Baada hapo jamani, mkitaka kuapply layer hii ya chini bila kwenda kwenye blend option, kitu ulichokifanya hapa kiwe na hapa. Umeona hii hapa FX. Unachokifanya unabana alt kwenye keyboard yako, alafu unakuja kubana button yako ya kwenye mouse, button ya kushoto. Ukibana nenda kaachie juu pale kwenye icon yako kama mimi ninavyofanya. Utakuta tayari umeapply Ile icon. Utakuja tena ku place kitu kingine, maybe natumia YouTube. Natumia YouTube na place, nitapunguza kazi yangu kwa kubana, nimebana alt kwenye keyboard na scroll button nazungusha, utakuta na kukuza na kupunguza kazi yangu. Na kazi yangu hii hapa, nitaongeza, tabana hapa. Yes. Pia ukibana space hii una uwezo wa kubana tena batani yako ya kushoto ukasogeza pale unapotaka. Nadhani tuko pamoja, nazidi kuwaonyesha mashortcut ya keyboard haya. It's amazing jamani. Yes, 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 yes. Jamani, hii ni Sun Graphics, tunapeana elimu jamani. Naam. Wale mabigina wote hapa karibuni sana, mtajifunza ya tutorial hizi na shortcut mbili tatu mtakuwa mnaanza kuzijua jamani. Baada hapo na apply tena, nabonyeza alt, naenda moja kwa moja kwenye FX na ibana batani yangu ya kushoto pamoja huku nikiwa nimeshikilia batani yangu ya alt, naachia pale, utakuta nime apply. Kazi yangu inaanza kuonekana hivi sasa. Na nadhani mmeona nini nilichokifanya hapa jamani. Kwa baada ya hapo unaweza ukakadiria kuna rula humu, kama uioni rula unabonyeza, utaenda kwenye keyboard yako utabonyeza control plus R. Control unabonyeza R. Kwa unaweza ukanyosha kazi yako kupitia rula hizi. Unafanya makadirio ya huku na huku, je ni sawa? Utatumia hii hapa rectangle marquee tool, hii hapa rectangle marquee tool utakuja kuichora hapa, utapata hiki kitu, utabana tena hii, utakuja kuileta huku, utaona kazi yako imepelea hapa. Kwa hiyo utachukua move tool, utakuja kubana hapa, utaleta hapa. Yeah. Simple and clear. Uta control plus D, hiyo umedeselect. Baada hapo naenda kwenye icon ya YouTube, press hivi, rudisha tu na arrow kwenye keyboard yako kuelekea kushoto mpaka unahakikisha pale iko sawa. Utachukua Facebook na yao utailinganishia kati. Nadhani hapa itakuwa kazi iko good sana, iko poa. Na baada hapo bana tu hii rula, peleka kule ulikoitoa hapa. Jamani, fuatisheni mimi ninachokifanya, mtakuta mnatoa kazi nzuri. Rangi hizi za kazi unaweza ukaweka rangi tofauti tofauti, sio lazima ikawa red. Angalia kala ambayo itakuwa ni mzuri kwako. Baada ya hapa sasa, kitu kinachofuata ni kusave kazi yako. Hapa kazi inaonekana nadhifu, imeisha. It's look good. Yeah, utaenda hapa kwenye file, utaenda sehemu iliyoandikwa save na utasave kazi yako. Hii nilisave hatua ya kwanza. Yep. Unaweza ukaenda save as kama ni kwa mara ya kwanza una save, unaweza ukaenda save as au save yenyewe. Ukishaenda save itakuja hii menu hapa. Ikishakuja chagua nani, andika jina la kazi yako ambayo ni hiyo, ni Sun Graphics October. Ya, kwenye save type chagua kile unachotaka kusevia. Unataka kusave kwenye nini, iwe kwenye mfumo gani?
Kama ni PSD ina maana kwamba ni artwork yako. Kama utaenda kwenye JPG, JPG, JEPG au JPE, huu ni mfumo wa picha. Sasa kama kazi tayari umeshamaliza unataka kumtumia mtu kama mfumo wa picha, utaenda hapa. Na pia kuna mfumo mwingine PNG, pia ni mfumo wa picha, lakini wengine huwa na save kama PDF, unaenda kwenye PDF. Nadhani tumeelewana hapa. Nitakuja kuelekeza namna gani ya kusave kama PDF ya, lakini leo tuna save kama JPG. Nitaenda kwenye desktop, nitasema save, nitabonyeza yes kwa sababu nilisha save, inanidai ku replace. Kwa hiyo baada ya hapo nitahakikisha inagota kwenye maximum hapa. Tuko pamoja jamani, inagota maximum na hapa 12 na huu mshale unafika mwisho. Kwa hiyo utapress okay. Hapo utakuwa una save kazi yako sasa. Naam, imeshamaliza. Kwa hiyo ukija ukifungua kazi itaonekana kama ifuatavyo. Hii hapa. It's good. Yes. Naam, mlikuwa nami Saidi Ngotege, graphic designer. Kwa tutorial zingine jamani, naombeni subscribe kule YouTube kwenye channel yetu inayoitwa Sun Graphics kwa video zaidi. Asanteni.